Basi Baba the Fifth pamoja na Mama Martha, tungependa kubariki president wetu. Wazee waliwahi kuapisha Baba the Fifth 2008, wakamfanya mzee wa Kiluhya. Sasa hiyo sherehe mpaka sasa iko, na ningependa lete kitu kingine. Okay, yeah, sawa sawa. Sasa wazee hawa wako hapa, walikuja. Hii ni safari ya mwisho kumsukuma baba aende State House. Ndio sababu tumetaka tukutane na yeye hapa, tumpe baraka, tumuombee ile ya kizee, alafu sisi watu wote wote wa Western Region tuwe tumekata shauri, tutapigia yeye. Tunakuombea, tunakupatia baraka. Wewe umelinda watu wetu kwa miaka mingi, na vile walisema mbeleni, ulipokuwa Prime Minister ulipatia watu wetu uongozi wengi, na tuna matarajio kwamba utakapokuwa president tena ushapatia Oparanya Ministry of Finance, na kuna wengine utawapatia nafasi zingine. Tunakuombea sana ili ufaulu kwa hii uchaguzi wa tarehe 9. Asante sana, tutaomba kidogo.
Haya, sasa nataka kuomba tunyamaze kidogo. Tunataka kufanya maombi ya kuingia State House ya Baba Raila Amolo Odinga. Bas, tufunge macho na mimi nitaomba. Jina langu ni Engineer Julius Nyarotso na mimi ni Mkristo. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa Abraham, Isaac na Jacobo. Tumesanyika hapa kwa ajili ya safari ya mwisho ya kukampeni hapa Kakamega ya Baba Raila Amolo Odinga. Na sisi kama wazee wa Luhya tulipeana direction watu wapigie Baba Raila Amolo Odinga kura. Na baba umekuja, umehakikisha watu wamekuja kwa wingi, na kwa sababu ya hiyo tunasihi Mungu wa Abraham, Isaac na Jacobo, Mungu ambaye alitenda yote, akupe safari njema, akupe usingizi njema, akupe matarajio njema. Watu watoke kwa wingi na wapige kura kwa fujo, wewe upite hiyo kura na uingie State House. Hii yote tunaomba tukiamini kwa Mungu katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Bless you.
Sorry. Yes, engineer. Mkono ndio hii.